Leo tutaelezea tofauti ya maski au barakoa. Kumekuwa na maswali mengi sana. Kuna barakoa aina ya N95, kuna barakoa inaitwa surgical mask alafu kuna barakoa ya nguo ya vitambaa. Sasa tukianza na barakoa ya N95 ambayo hii ndiyo tunashauriwa au wataalamu wa afya WHO na Center for Disease and Control wanasisitiza itumike unavyohudumia mgonjwa wa coronavirus. Hii ni N95 ambayo tutaonesha baadaye namna ya kuvaliwa kwake na namna unavovaa hizi personal protective equipment au PPE kabla ya kumhudumia mgonjwa. Alafu tuna barakoa ya surgical mask. Hii ni ya kawaida tu ambayo unavaa, huwezi kuvaa unavyoenda kumchunga au kumhudumia mgonjwa wa coronavirus. Kwa hiyo hii hapa haina uwezo wa kuzuia coronavirus kutokana na tafiti zilizofanywa mpaka sasa hivi. Alafu kuna barakoa ya mwisho ambayo ni ya kitambaa. Sasa hii hapa haina ubora wowote wa kuzuia virusi vya corona. Kwa hiyo matumizi ya hii tunashauriwa tuivae hii tukiwa mtaani, sio tukiwa tunawahudumia wagonjwa wa coronavirus au mgonjwa aina yoyote, kwa sababu hii inatumika kukukinga wewe kujishika kwenye mdomo au kujishika kwenye pua, kwa sababu wanasema binadamu anajishika kwenye mdomo na kwenye pua mara nyingi sana kwenye masaa 24 bila kujua. Kwa hiyo ukivaa hii barakoa ya nguo inazuia mkono wako kukushika usoni au maeneo ya pua na mdomo. Na pia barakoa ya nguo inakusaidia sana wewe unavyopiga chafya au unavyoongea usirushe vijidudu kwa watu wengine. Kwa kifupi ni kama social distance. Na kuna maski, kuna barakoa hii ya surgical mask ambayo ina maski kabisa. Nazo hizi hutumika mahospitali kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Kwa hiyo hii inakuwa inakuzuia mdomo na pua na macho yako pia. Na hii sio ya kumhudumia mgonjwa wa coronavirus. Lakini pia kuna maski ambayo ni kubwa tu. Ya mwisho nayo unaweza ukaivaa. Kwa hiyo ikumbukwe tu barakoa pekee ambayo taasisi zenye mamlaka zimeithibitisha kutumika kwenye coronavirus ni N95. Kwa hiyo wahudumu wetu wanaohudumia wagonjwa wa coronavirus ni lazima wavae N95 ambayo ni special kwa ajili ya kuvaa unavyoenda kumhudumia mgonjwa wa coronavirus. Mtu huivai tu hivi hivi, lazima upitie hatua inaitwa fitting test, kwamba lazima ufanyiwe jaribio ya kukutosha na kuangalia kama haipitishi virusi au harufu yoyote. Kwa hiyo kuna hatua ambayo wewe na wataalamu kabla hujaanza kuitumia hii barakoa ya N95 lazima ukae wakuvalishe, wakufanyie majaribio kama kweli inakutosha. Inaitwa fitting test.
Mi nawapa moyo tu manesi wote ambao mko mnafanya kazi sasa hivi. Ni kipindi kigumu sana, lakini tujipe moyo kwamba hili litapita na tujikinge, tufate masharti yote ambayo tunaambiwa jinsi ya kuvaa hizi PPEs, na nawapongeza sana kwa kuwa na moyo wa kuendelea kuwahudumia wagonjwa wa coronavirus.
Kumbuke tu coronavirus ni ugonjwa mpya ambao wengi au hata watu watafiti bado hauelewi vizuri. Kwa hiyo tukumbuke kuvaa barakoa, kuosha mikono mara kwa mara, kunawa mikono mara kwa mara, kukaa nyumbani kama huna kitu cha lazima kwenda kufanya mitaani, na kuepuka makundi makundi. Na kubwa kuliko lote ni muhimu sana kufata ushauri au maelekezo ya wataalamu. Tufate maelekezo ya World Health Organization WHO na maelekezo ya CDC, Center for Disease and Control. Tupate taarifa sahihi kwa muda mwafaka kwenye taasisi ambazo zina mamlaka. Kwa niaba ya Swahili Society America tunapenda kutoa shukurani kwa Quality One Care, Mohamed Matope na mke wake Hamisa Matope kwa kuwezesha zoezi hili.
Na pia tunapenda kutoa shukurani kwa Board of Trustee and Board of Advisor wa Swahili Society America. Swahili Villa Abu Shatri ambaye alikuwa nyuma ya kamera amekuwa na moyo wa dhati kabisa kukaa nasi hii siku ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, amekuwa na mvumilivu sana. Swahili Villa Abu Shatri au Mswahili fulani kutoka Hyattsville ametusaidia sana Swahili Society America na watu mbalimbali. Kwa hiyo shukrani za dhati na za kipekee ziende kwa Swahili Villa na wadau wote walioshiriki kuwezesha hili. Asanteni sana.